Ni ukweli kwamba nchi zinazoendelea hazitakuwa na msuli wa kiuchumi kushindana katika soko la mafuta kwenye nchi za Uarabuni ambako kimbilio kwa sasa baada ya Urusi kuwekewa vikwazo.
Lazima zitakwenda kwa mataifa ya Uarabuni huko wanao tunajua wanazalisha, au hata hapa Afrika wanazalisha, watakuja kutafuta hiyo nishati huku. Kwa hiyo wakija kuitafuta huku, obviously hata sisi tutaathirika, kwa sababu ishakuwa kwamba mahitaji ni mengi kuliko uzalishaji wa nishati hiyo. Kwa hiyo obviously hata sisi kama tukihamia huko kwenye nishati ya gesi asilia, inaweza pia ikapunguza makali ya hii ambayo ya kuadimi au kupanda kwa gharama ya nishati ya mafuta.
Ni miaka 7 sasa tangu taasisi ya teknolojia ya Dar es Salaam DIT waanze kufunga mifumo ya gesi asilia katika magari ya petroli na sasa diesel, lakini kasi ni ndogo kutokana na gharama na vituo vya kujazia gesi kuwa viwili pekee nchini.
Kwa hiyo tuna magari sasa hivi ambayo tumeshafunga yanafika takriban 800 na kazi inaendelea. Changamoto kubwa sasa hivi ya hii mradi naweza nikasema ni upatikanaji wa miundombinu ya gesi. Miundombinu ya gesi ni kwamba ninavyoongea sasa hivi gesi hii inapatikana tu hapa Dar es Salaam.
Moja kati ya vituo viwili vya kujazia gesi kinamilikiwa na Mhandisi Melsi aliyeiona fursa inaendelea kukua japo polepole.
Tuliona changamoto inayofanya wateja wasiongezeke ni kuwepo kwa vituo vichache, kwa maana wakati tunaanza kituo kilikuwa kipo kimoja kilichopo maeneo ya pale Ubungo Maziwa, lakini kufuatana na soko linavyokuwa na uhitaji wa wateja tukathubutu kufungua kituo kingine hapa Tazara, na bado tuna plani ya kufungua vituo zaidi ya vitatu ndani ya mwaka huu.
Nikiweka gesi ya shilingi 17,000 natembea wastani wa kilomita 180 hadi 190 kwa hapa Dar es Salaam. Imagine kuna siku moja niliwahi kupata safari ya mbali kama Bagamoyo kwenda na kurudi kule, nakumbuka ilikuwa siku ya Jumapili. Nimetembea gesi hiyo ya shilingi 17,000 ambayo ni wastani kama kilo 9 hivi. Nimetembea karibu kilomita 200. Kwa hiyo kuna tofauti mkubwa kati ya gesi na mafuta.
TPDC kwa upande wao wanasema ujenzi wa vituo zaidi vya kujazia gesi ni miongoni mwa vipaumbele vyao kwa sasa.
Sasa hivi tuna orodha ya makampuni au wawekezaji binafsi kama 11 ambao tumeshawapa vibali waendelee na ujenzi wa vituo. Tunaongeza kasi ya utafutaji wa gesi kwa sababu sawa ipo, gesi ipo, unazalisha, lakini inabidi kuiongeza kwanza.
Hii ndiyo hatua inayosubiriwa kwa shauku kubwa, ambapo kilo moja ya nishati hii ya gesi asilia inauzwa kwa shilingi 1,550 usafiri kwa zaidi ya kilomita 20, ikilinganishwa na lita moja ya petroli ya shilingi 2,500 ambayo usafiri kwa kati ya kilomita 8 hadi 12 kulingana na aina ya gari. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.